Nimekuja kufuatilia ujenzi wa miradi hiyo ya maendeleo. Nimeona ujenzi wa jengo la CT scan ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka historia au anaweka historia. Zamani hizi kipimo cha CT scan kinapatikana tu kwenye hospitali za rufaa za taifa labda na kanda mbili, lakini sasa hivi zitapatikana katika hospitali zote za rufaa za mikoa ikiwemo Mount Meru, na wiki ijayo CT scan itakuwa imefika. Kwa hiyo Mheshimiwa Gambo, wananchi wako wa Arusha ambao walikuwa sasa wanahitaji kupata huduma ya kipimo hichi cha CT scan, labda mtu ana matatizo labda ya kichwa, ana matatizo labda ya mifupa, anaweza akafanyiwa hicho kipimo, ataweza kukipata ndani ya Mount Meru. Kipimo hiki nje inagharimu kama hospitali binafsi inagharimu kama 250,000 mpaka 350,000. Sisi tutahakikisha kitakuwa bei ya chini zaidi. Hiyo nataka kukuhakikishia. Lakini kubwa ni kutoa wito kwa wananchi kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Kwa sababu bila bima ya afya nani ataweza kulipia kipimo kikubwa cha CT scan cha 200,000 300,000? Kuna mashine sasa ya x-ray ya digitali. Maana pia zile kero za watu wa Arusha mjini kila siku wanakuja wanaambiwa oh, mashine ya x-ray imekufa, nenda private, nenda private. Hiyo pia tunataka kuachana nayo. Kwa hiyo itakuwepo hapa. Na kwa kuanzia mwaka huu tutaleta bilioni 10. Tutaleta shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kujenga hili jengo la wagonjwa wa nje. Lakini nataka tulipitie vizuri, tuangalie je, linakidhi mahitaji ya Arusha. Tuliangalie lisiwe tena OPD. Kwa sababu hawa wazungu kama ulivyosema, nimeambiwa watalii wanakuja hapa. Umeniambia mganga mkuu wa mkoa, si ndio? Wanakuja watalii hapa, wanaumwa, wanalazwa wapi? Wodi zimejaa. Kwa hiyo tutaweka huduma za matibabu za kisasa ili watalii wetu ambao wanakuja Arusha na maeneo mengine waweze kupata huduma zote ndani ya Arusha. Kwa hiyo tunataka kuanzia leo jana dawa zote zipatikane ndani ya hospitali. Tarehe 1 mwezi wa 6 tulianza kwenye hospitali za rufaa za kanda na taifa. Sasa hivi tunashusha kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Baada ya miezi miwili mitatu tutafanya tathmini tuone kama tuende mpaka kwenye hospitali za wilaya au mpaka kwenye hospitali vituo vya afya. Kuna maduka ya dawa pharmacy zilizosajiliwa nchini 2600 na kitu. Maduka ya dawa yaliyosajiliwa na NHIF ni 620. Kwa hiyo kuna maduka ya dawa zaidi ya 2000 hayajasajiliwa na NHIF. Kwa hiyo uamuzi huu wala usianze kupotoshwa kwamba unaenda kuzuia wagonjwa wasipate dawa. Sio kweli. Maduka ya dawa yako 2600 na kitu. 600? 600? 2678. NHIF amesajili 612. Umeona? Lakini hoja yangu ya pili ya uamuzi wangu pamoja na wenzangu wizarani, Watanzania wenye bima ya afya NHIF ni 8%, ni milioni 4.8 ya watu milioni 60. Kwa hiyo maduka ya dawa haya hayajaanzishwa. Kama umeanzisha duka la dawa kwa lengo la kutaka kupata wagonjwa wa NHIF, si sawa. Hakuna kutumia fomu ya form 2C. Ni jambo gumu, najua litaniletea maneno mengi, lakini kwa sababu kama waziri wa afya sipo tayari kuona NHIF inanifia mikononi mwangu. Sipo tayari. Sipo tayari kuona NHIF inanifia mikononi mwangu, kwa sababu udanganyifu ni mkubwa sana.
Sisi kama mkoa tumeyachukua na tutafanyia kazi. Kwa upande wa hizi hospitali za wilaya na vituo vya afya, tayari tumeshaanza kutembelea kule na kuhakikisha kwamba kila kituo kina duka la dawa la serikali, na hasa zile hospitali za wilaya na vituo vya afya. Kwa hiyo tunashirikiana sana na meneja wa bima afya, tulitembea pamoja na tumewaagiza. Kwa hiyo wiki ijayo tena tunakwenda kuhakikisha kwamba wametekeleza. Lengo ni kuhakikisha kwamba maelekezo yako haya yanatekelezwa ipasavyo kwenye ngazi ya wilaya kama ile kabla ile miezi mitatu haijaisha, tuwe na dawa kwenye vituo vyote.
Tumepokea maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, na sisi kama watoa huduma katika mkoa wa Arusha tumejizatiti katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo haya ambayo tumepewa. Moja ya agizo ambayo tumepewa ni kuhakikisha kwamba tunaacha kutumia form 2C ambazo zilikuwa zinatoa mwanya kwa wagonjwa kwenda kupata huduma nje ya hospitali.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha, kwanza nipende kuwataarifu kwamba imejiandaa kwa zoezi hilo. Kwa sasa tuna dawa za kutosha, tuna zaidi ya 95% ya dawa muhimu zinazotakiwa.
Safi sana. Safi sana. Kwa hiyo watoe wasiwasi wagonjwa.
Kwa hiyo tunataka tuwatoe wasiwasi kabisa wagonjwa wetu kwamba dawa zinapatikana na tuna duka letu la dawa la private ndani ya hospitali na lenyewe limejaa dawa. Kwa hiyo tunamhakikishia Mheshimiwa Waziri na mbunge pamoja na wadau wote kwamba hakuna mgonjwa atakayepelekwa nje kwa kukosa dawa ndani ya hospitali ya Mount Meru. Hilo Mheshimiwa Waziri tunakuhakikishia na
Na kama hakuna mnaenda kumtafutia nyie, sio mgonjwa akatafute.
ndio na.
Nyie ndio mkamtafutie dawa mgonjwa, mumpe mgonjwa. Nyie mtajua mmepata wapi, kazi yenu.